Inaitwa The Mortician.
The Mortician.
Umeicheki?
Very interesting documentary.
Yeah. So maybe before tuongelee hii movie, kwa wale waja watch The Mortician, as my pharmacist John anapiga pafu yake hapo, leo acha nielezee tu. The Mortician is a series documentary about a mortician guy ambaye walikuwa wana own morgue. Morgue in mortuary sasa, na pale kulikuwa kunafanya kitu inaitwa cremation, na in this cremation, before kijana achukue, ambaye alikuwa anaitwa David, before ichukue, babake alikuwa anafanya cremation in a proper manner, ile design kama ni cremation kulikuwa na two chambers, anaburn one body at a time for 2 hours. So because mortuary in huku majuu ni kitu ya kuachilia, ni kaa is a family business. So kijana vile alichukua, aliangalia akaona, mzae alikuwa anatumia hapa 2 hours kuburn mwili moja, so juu ako na chimney mbili inakuwa ni 2 hours mili mbili. So akaangalia akaona, je, nikiongeza mili itakuwaje? So ye jango akaanza kuweka mili tatu, mili nne, hivyo ikiongezea, na unajua the more anaongezea pia ni do inaongezeka. So kama huja watch, it is the best series unafaa kwenda kuangalia baada ya kuangalia hizi hawa wase wanasemanga, "Oh, mimi nilikuwa naosha mwili and then nikasimama nikaimalizia." Ah ah, hii ni true story. Dr. John, wewe uliwatch hii series?
Yes. This is nilicheki.
Review yako ikoaje kwa hii movie?
Na ilikuwa very interesting. Very interesting. Hapo hapo baadaye nilipata glimpse ya pia kuna unapata ile glimpse ya natural venye watu wengi view hizi story vile zinakuanga. Kuna best ya boy boys mahali ya hiyo mochari. Alikuwa anamsaidia kubangiza mwili. Huyo jamaa alikuwa na the normal perspective zenye watu wengi wanakuanga nazo. Juu alikuwa anasema ya, kuna siku anaweza piga hii shughuli bila Kuvuta nini, coke.
kuvuta.
Alafu
Unajua hapo hapo kila msee anasemanga mtoto anafanyanga morgue lazima atumie mihadarati.
Alafu anasema ati kuna venye alikuwa anachangamkanga sana most of the time. Anaji encourage. Na kuna nyakati alikuwa anaona ni kama mwili imesonga. Wengine anaona pia ni kama moja imeamka ikamwangalia hivi. Sema manze je, alikuwa sia nikaa na chizi. Sasa huyo jamaa Hallucinations zinafanyika.
Hallucination yake.
Sasa I think alikuwa anapenda the perfect nini ile yenye tunaonanga most people wanakuanga nayo kuhusu what happens in the morgue. But pia the nini, the guy huyo alikuwa anaitwa nini, David. Yeye alikuwa anamachiwa David. David is a different kind of a human being. I think alikuwa asha develop akili design nyingine penye ilikuwa imefika, alikuwa anafikiria tofauti sana.
Do you think ni vile alienda beyond akili yake that time because ilikuwa 1980s?
I think kenye ilifanyika, David alikuwa exposed to this thing earlier.
Because it's a family ni
Sasa akaua hiyo nini, akaua hiyo the sympathy part of it.
Ako like, si nimelelewa nayo, mimi sio ni big deal about it.
Mpaka na anasema tu vizuri, "These are dead people. There's nothing more about it."
If hukumpenda akiwa hai, akiwa majivu, utampenda.
Utampenda.
How did you think about that? Is it the real part of it?
You know, nini, the people who are left behind, the spouses, the relatives, are the one who have the nini, the issue about letting go. But now the attendant anaona, ah, hii kitu ni kawaida, hii story si ni ya kawaida hii.
But pia ukiangalia hata in Africa, we value when you are dead.
Yes.
So according to David, mi pande yangu nilikuwa naona yako like kama hukumvalue akiwa hai, usilete hiyo kierere akiwa amekufa. Ni good example inakuanga hii design, unasikia jamaa alijinyonga juu alikosa maybe 10K. Unajua scandal kaa hiyo?
Nimesikia.
Ama alikuwa anachotwa na ni best yako. Wewe kama ulikuwa unajua best yako ako na shida ya do, Mbona hukumuokolea?
Mbona hukumuokolea?
So saa ile amededi, wewe ndio unaenda kwa number one, unaendesha, unatengeneza group na unaweka saa wewe ndio umetoa 20,000.
Na ungempatia yeye.
Na si ungempea tu hiyo do acover tu hiyo deni yake, ama juu David ako like Huyu si mtu tena. Hii ni jivu. Sijui kama unaona hiyo part ya David.
Na anasema pia hata kunanga viewing. Una view jivu namna gani?
Una view aje jivu?
Hiyo makes sense.
But hapo kuna ukweli fulani, like na hiyo unapata in Africa kwanza hatutakangi ku accept the reality. If I didn't treasure you, if I didn't value you when you are alive, kama saa hii nikuambie tu Dr. John Joe, thanks Joe, kama sita kuvalue saa hii, si nikuja nikuvalue ukiwa dead, utasikia au utafeel.
Give him the roses kama ako hai than akiwa nini, akiwa amekufa. Now David was that level.
Mi nilibambika na David.
A different human being.
Yeah, mi pande yangu mimi nilipendezwa na David because alikuwa anajaribu kufungua macho in another perspective. Juu kuna hii tabia kwanza iko Afrika. Sasa ya matanga ndio jamaa anataka MCA anataka kutokea hapo achange pesa mingi.
Akuja waambie venye atasaidia familia, atasimama na nyumba hii nyumba.
Nitajenga hadi nyumba. Uko like si mngemjengea akiwa hai. Sijui kama ulikuwa na get.
Na get hiyo story kabisa. Kuna this athlete guy who died na serikali ikamjengea nyumba. Now what was the house for?
What was that for? Kama angekuwa hai si mungemvalue kama Kama ako hai.
Kama ako hai.
Sijui unaona ndio David alikuwa anasema yeah, kama wewe usikuja kuvijivu. And then part ingine sijui kama uliwatch ile ya the guy was like the big deal is money. Ama wewe utamviwaje pia huyo boy?
The money issues, eh? Now huyu jamaa alikuwa amepiga saba kona ai hapa ndo tunakulia hapa hivi na so sha dedi nini ingine tena hawa they don't deserve this. Ndio nilikuwa naona hapo David ana hadi anawang'oa meno wenye kuna magold kwa meno anazivunja vunja ndio Ndio na wanaacha hapa dunia.
Vitu za dunia. Wanaacha dunia, wacha kwenda na vitu za dunia.
Hizo manguo zenye ziko kina kwa choma na watu anga. Alikuwa anauza hizo manguo na maviatu.
But pia inafanyikanga literally. Hiyo mambo ya manguo pia viatu. Kuna viatu zingine unaweza zipata bro. Ai. Na wewe una viatu. Wewe utaacha tu viatu iende kwa muchu.
Hapana, unasukuma hiyo kitu mara moja.
Unasukuma tu. Unasema viatu ilipotea. Kwani? So hizo vitu anachukua anaangalia. But pia hakuacha familia yake. Mimi kitu ilinibamba tu ni about how the society viewed him with the negativity. Pia kulikuwa na some aspect ambayo unaweza angalia uone by the way ni kweli. If we can't treasure you ya kwanza ukiwa uhai, kuna haja tukuvalue ukiwa umedead. Juu how you won't feel. Si ndio? Ya pili, as a man you have to take responsibility of your family. And David Scott hiyo ndo alifanya vizuri sana.
Hiyo kitu alichapa kabisa kabisa.
Ye baada ya kutafuta do hivi. Na kitu ilinibamba pia na Anijango alikuwa anachukua hadi mamorio na wafunza job.
Alikuwa amefunza mamorio wake hapo job manze. Kwa kuna morio mwingine hapa alinibamba sana. Aliniambia alikuwa anasema hapo venye kidogo atapike kadeila hapo akisukuma hizo mwili. Anasema mwili zingine zilikuwa zinakaza maajabu sana.
Lakini jamaa kwa hapo tu anamtrain tu.
Anamtrain pole pole. Naambia hizi biza hapa hakuna mtu hapa kujua kenye tunafanyanga hapa ndani. Na akishangaa sana alikuwa anasema mpaka wanakata vidole za watu wakitoa pete. Na wanatupanisha huko kwa moto chomeke huko na hizo zingine.
But do you think si ni vitu bado inafanyikanga?
Inafanyika.
Mimi as a mortician kuna pia perspective pia like mortician wananga hiyo hatunanga hiyo nini hivyo pia. Inafanyikanga tu but ni vile saa hii inafanyika chini chini.
Inafanyika chini chini sana sana. But ni style ya kukushow hizo myths zote za kusema ati hii inakuanga hivi na hivi. Most people should learn to accept grief na pia to accept the demise of somebody na to let go eventually. Juu kama una cling on something sana it will be very painful. Najua tukiangalia story ya David vizuri, David aliingia kwa ngori juu ya zile familia zilikuja zika complain juu yako, alikuwa anaona it is not a big deal. Alikuwa nipiga mara moja hiyo shughuli.
So pia ni another way, ukiangalia pia uko na way yako, unaweza enda pia ujiview, usikie, uone perspective yako ama vipi? So nimebambika tu sana na thanks, Joe. And nimeshukuru sana wewe kuitikia mwito, umekaa tukapiga podcast na tumeweza kulearn 1 2 3, sivyo?
True.
If there is anything ambayo maybe ungetamani tena kujua, please unaweza andika hapo kwa comment section. Pia tunaita tu Dr. John is a professional pharmacist. Si ndio?
Yeah.
Yeah, professional pharmacist pia anakuanga online, lakini online naonanga unafanyanga mambo ya nini sana.
Unaweza nitafuta hapo Dr. J.
Dr. J.
Utanicheki.
Pia anakusaidia na hizo nini, pia anasaidianga hapo, lakini sana sana naonanga ni mademu anasaidianga.
Hapana.
Maboya tunanga ngori.
Ni wote. Ni wote.
Maboi ananga shida ya kuheartbreakiwa, but nimeshukuru. Yeah, na tunaweza kulearn polepole, slowly slowly, vile itakuwa tukipata another thing, another time we invite you pia, we do it in a bigger, greater and educative manner, sivyo?
Exactly.
Thank you so much.